Juu ya timu ya Pamba TP Lindanda ya Mwanza kurejea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara baada ya miaka 25 tangu ilipoteremka msimu wa mwaka 2001 baada ya kupambana sana, kupigana sana kwenye madaraja ya chini huko mpaka ikafikia wakati watu wakaikatia tamaa kabisa, ilikoporomoka hadi daraja la tatu. Hatimaye Pamba imerudi katika ligi kuu msimu huu. Pongezi kubwa kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla ambaye akiwa hapo mkuu wa mkoa wa Mwanza aliweka mikakati madhubuti kuhakikisha Pamba inarejea katika ligi kuu. Alianza kwanza kwa kuijengea nguvu za kiuchumi kwa kuirejesha kwenye umiliki wa halmashauri ya mji jiji la Mwanza na baada ya hapo akafanya harambee ambayo matajiri ama wafanyabiashara, wadau mbalimbali wa mkoa wa Mwanza walikusanyika na kuchanga fedha za kuiwezesha Pamba kushiriki vizuri katika ligi ya Championship. Na hayo yote yalifuatia baada ya kuunda kikosi imara, kikosi madhubuti cha wachezaji mseto, chipukizi na wale wenye uzoefu wa kucheza ligi kuu kama kina Shaban Kado, kina Chanongo, lakini pia chini ya mwalimu mwenye uzoefu wa kuzitoa timu chini kuzipeleka juu, Mbwana Makata, na management nzuri ya Kaunda, kamati mbalimbali za kuhakikisha timu inafanya vizuri. Hadi anakuja kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, tayari Amos Makalla alikuwa ameshawekea misingi mizuri Pamba kurejea katika ligi kuu. Ilikuwa ni swala la muda tu, na aliyekuja kushika kijiti chake Saidi Mtanda, bahati nzuri naye akawa ni mdau mzuri tu wa michezo ambaye alianza jitihada naye katika mkoa wa Mara alipokuwa kujaribu kurudisha biashara huko kwenye ligi kuu zilizokuwa zinaendelea vizuri. Mambo yaliharibika baada ya Mtanda kuondoka huko, ndio na biashara na wenyewe wakapotea kwenye reli, lakini hadi Mtanda anaondoka mkoa wa Mara ni biashara ambao walikuwa na nafasi nzuri ya kwenda ligi kuu kuliko Kagera, kuliko timu ya Pamba. Mambo yamebadilika na sasa Pamba anarudi ligi kuu. Hapa hatuwezi kumsahau pia Adam Malima aliyekuwa mkuu wa mkoa kabla ya Amos Makalla pale Mwanza, naye alifanya jitihada zake kuhakikisha kwamba Pamba inarejea ligi kuu. Alikuwa nao bega kwa bega wadau pale, alishiriki katika harakati tofauti za kurejesha Pamba katika ligi kuu. Ni jitihada ambazo zimeanza kwa muda mrefu na zimehusisha wadau wengi wakiwemo wachezaji wa zamani, wafanyabiashara, kina Kabole hapo ni mchezaji wa zamani wa hiyo timu ya Pamba, lakini wenyewe walifanya kazi kubwa sana, kina Msonga Rashidi, wengine wote wadau wa Mwanza walishiriki kuipambania Mwanza, kuipambania Pamba irejee katika ligi kuu. Hatimaye imerejea katika ligi kuu, na leo hii hapa kwenye awamu ya kwanza ya Sports AM imemwalika Beki Kisiki ambaye alitokea Pamba akatamba kwenye medani ya kimataifa ya kabumbu. Huyu ni mshindi wa taji la ubingwa wa ligi kuu ya Muungano akiwa na Pamba mwaka 90, George Magere Masatu ndo niko naye hapa atupitishe kwenye kumbukumbu ya miaka ya mafanikio ya Pamba. George Masatu, habari za leo?
Eh bana, nzuri. Habari yako na
Namshukuru Mungu, hatimaye Pamba imerejea katika ligi kuu baada ya kusota kwa muda.
Sawa sawa.
Wewe umeipokeaje kwa kama legend wa Pamba?
Ya, kwa kweli sijui nikueleze nini kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwepo. Walituinvite, wametuletea gari, mimi nimetuletea usafiri, tumekwenda mpaka Arusha tukashiriki nao.
Arusha.
Kwa kweli sijui tuseme nini kwa kweli.
Baraka zenu zilikuwepo.
Nashukuru Mungu kwa kweli zilikuwepo na
Mlikuwa wachezaji wangapi kule wa zamani? Naona watu wadau wote wa Mwanza wali
wote. Yaani waliokosa ni wachache, unaweza ukawahesabu, lakini na wao walikosa kwa sababu maalum.
Kwa kifupi wachezaji walihamasika kabla ya ile mechi.
Yaani kweli ni kweli, kwa sababu hata Arusha ilimezwa na wana Mwanza tuseme, wenyewe wanajiita wananzengo, waliimeza kweli.
Wana Mwanza majina wananzengo.
Wanajiita wananzengo wenyewe, unaona, waliimeza kweli kweli, kwa sababu hilo vibe tu kabla ya mechi, mimi mwenyewe nikasema sasa leo hii alafu hii timu isipopamba itakuwa, I mean isipopanda itakuwaje? Hii itakuwa shida hii. Maana kwa kweli msisimko ulikuwa ni mkubwa sana na watu walikuwa kwenye hali kubwa sana. Si mkuu wa mkoa, watu waliotoka Mwanza, sisi ndio tuliofika pale. Basi kwa kweli mimi kwa kweli wasiwasi ulinipata kabla ya mechi, lakini mechi ilipoanza wasiwasi uliondoka.
Na bahati nzuri pale RC wa Arusha naye wa kunyumba.
Na hiyo ndio mimi sasa ilinipa hope kwa sababu maana yake sijui tuseme nini. Kakulia pale pale, kasomea pale pale, unaona sasa, alafu mechi imepelekwa pale kwake, alafu watu tena wasipande na mechi yenyewe ya muhimu bwana da.
Wakunyumba Rais Paul Makonda. Sawa, umeitazama Pamba hii ambayo inapanda ligi kuu. Umeona wachezaji wake, uchezaji wake na ligi yetu jinsi ilivyo. Unaona Pamba inakwenda kuhimili vishindo.
Na unajua kwa kweli tusiwe waongo, unaona inabidi tuwe wa kweli kufuatana na timu nilivyoiona, mabadiliko makubwa sana yanatakiwa yawepo. Sasa lakini mimi naweza nikawahukumu kwa kitu nisichokifahamu. Wale ambao wamekaa nao labda ndio wanawaelewa vizuri, lakini kwa ile game, kwa jinsi mimi nilivyoiona kwa ile game, mabadiliko yanatakiwa yawe makubwa sana kwa wachezaji.
Walishinda magoli 3-1 away.
Ndio.
Ni dalili nzuri hizi kwa timu ya aina yoyote.
Na ni kweli. Kwa sababu gani? Unajua labda walikuwa katika ofu ya mechi, ndio maana nasema naweza nikawahukumu mimi kwa sababu sio nimeona katika ile mechi tu. Sasa kuna watu ambao wamefuatilia toka mwanzo wa mechi mpaka wanakuja kumaliza yale mashindano. No.
Sawa, tutakwenda kwenye picha hapa.
Okay.
Kujikumbusha iliyokuwa TP Lindanda, na wewe ndio utakuwa msimulizi wetu.
Sawa.
Utatuambia hii ilikuwa lini na wapi, alafu baada hapo tutarudi kwa ajili ya mahojiano.
Okay.
Tutawekewa picha zikiwa tayari, kama bado basi tuendelee na mahojiano wakati zinatayarishwa. Naam, picha ya kwanza George ni hii hapa. Angalia nyuma hapa. Geuka hapo. Hiyo nilikuwa tuambie ni lini, wapi na wakina nani wapo hapo?
Bana hapa mbona kama wewe
Simama tu, hamna shida. Simama kwa pembeni pale uweze kuona kwenye kochi lako pale.
kuna kocha langu
Sogea tena hapo ili mtazamaji na aweze kuona na yeye pia. Haya, tuambie kutokea upande wangu huku, huyo mgeni rasmi mwenye miwani alikuwa ni nani?
bana, unajua Mahmudu bora kuangalia kwa kule at least hii huku naona ndo kidogo na nani nikisogea pale
Haya, sawa. Unaona vizuri hapo? Hapo. Haya, niambie. Hapo sasa unaweza kukaa kwenye kiti chako akatusimulia.
hapa kweli hapa naweza kukaa
Huyo mgeni rasmi sio Mangula huyo?
bana, ndio wewe jemedali. Sawa sawa, Philip Mangula huyo bwana,
Philip Mangula Na Captain Mwakalebela anamtambulisha Muslim Mafuta kocha.
sio mchezo na Piusi yule, kocha Piusi yule wa kwanza, yule ambaye kapitwa kocha Piusi yule
Kocha Pius Nyamko pale. Huyo naona ni marehemu kocha Muslim Mafuta.
Mafuta
Namuona yule nani striker wetu wa zamani yule hapo ameshastaafu tayari. Wasimulie wewe George, ndo hii ndo timu yako bwana. Wewe ndo kutusimulia, wewe ndo mhadithi wetu hapa.
bwana, nakwambia hebu tukianza na huyu huku, huyu mzee wa kwanza huyu
Wa kwanza kabisa Alovaa kama white white hivi.
bana, jina lake lakini sura yake bado.
Haya, anayefuatia.
Anayefuatia huyu ni nani? Sio Vena nani huyu Venus huyu nafikiri. Huyu Venus Kazungu.
Anayefuatia.
Anaofuatia ule no bwana, jina lake ule mimi Muksini
Haya, anayefuatia Muksini. Anayefuatia
Pius Nyamko
Pius Nyamko ambaye ndo alafu baada ya Pius Nyamko
nafikiri ni mimi kama sikosei pale, maona kama ni mimi vile
wewe ndio. Sasa baada ya Nyamko ndo wewe.
Alafu ile kichwa kama Bea Simba yule Mwalimu Bea Simba.
Yule sio Dani
Hapana, yule Bea Simba Dani angekuwa mweupe sana.
Bea Simba Sawa sawa. Hebu tunyanyuke twende pale pale George, tukamnufaishe mtazamaji vizuri historia ya Pamba kurejea ligi kuu baada ya miaka 23.
Sawa sawa.
Sasa wewe mimi nitasimama hapa, wewe utakuwa unakuja unamtaja mtu alafu unarudi, tumpe nafasi mtazamaji naye aone.
Okay.
Hapa naimpa mkono mheshimiwa mgeni rasmi. Simama hapa kwa mgeni rasmi hapa, ewa. Hapa marehemu Muhsin Mafuta, marehemu Pius Nyamko, George Masatu, marehemu Bea Simba, David Mwakalebela, Mangula, na hii ni Mangula, Philip Mangula.
Sawa sawa. Nyamko. Marehemu Bea Simba. Sasa huyu David Mwakalebela kamziba huyo. Ndio Mangula.
Marehemu pia.
Ndio marehemu.
Sawa, twende picha nyingine. TP Lindanda, tuko na George hapa atusaidia kujua kinaga umaga TP Lindanda. Tukimbie kimbie, muda si rafiki sana. Mambo sasa ndo kama hivyo. Anyway, kitu hicho hapo. Haya, na hii ni Pamba kweli?
Hii Pamba hii. Pamba hiyo.
I say, namuona tena kocha Muhsin hapa, namuona George.
Hii Pamba kocha Muksini.
Huyu nani? Niko na nani?
Huyo niko sawa sawa niko.
Marehemu Nico Bambaga, George Magere, alafu na huyu mzee ni nani huyu?
Huyo David Mwakalebela.
Huyo mgeni rasmi.
Huyu mgeni rasmi.
Vigogo wa nchi hii hawa.
Bwana.
Alafu hii mechi kwa kimataifa nini?
Bana, hii mechi ilikuwa kimataifa hii.
Ya kimataifa
Hii mechi ilikuwa kimataifa hii.
Sawa sawa.
Alafu CCM.
Mbona refu? CM Kirumba. Au ndio zile mechi, ile mechi mnawafunga wale jamaa wa Ethiopia goli 12, mlivaa jezi gani?
CCM Kirumba hii. Tulivaa jezi nyeupe, nafikiri ndio hii. Haya ndio hii mechi.
Ndio hii mechi eh.
Ndio hii mechi.
Aha, sawa sawa. Haya, twende nyingine.
Ndio hii mechi.
Tukimbie kimbie tukakae tuanze mahojiano. Ewa, hapo naona mshambuliaji Fumo Felician na David Mwakalebela MP fullback.
Fumo Felician, David Mwakalebela.
Twende nyingine. Nyingine twende.
Hii ndio tumechukua kikombe hii.
Tusimulie hapo. Ili kombe la nini?
Hii kombe la Muungano nafikiri. Hili kombe la Muungano. Ni kombe la Muungano.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mzee wetu Kange bwana.
Hili kombe la
Mzee Kange bwana.
sawa sawa, Mzee Kange.
Wallahi Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Huyu mzee alikuwa na contribution kubwa sana kwenye mpira wa mjini Mwanza.
Mzee Kange. Mzee Kange
Mzee Kange, mzee wa Kaluta. Kati ya wazee maarufu enzi hizo kina mzee Mafuta ndio walikuwa wazee. Da. Wallahi na mimi mmenikumbusha bwana mzee Kange. Ya inna lillahi. Unasema Allahumma ighfirha warhamha waskinna fil janna. Pepo hiyo halali yako inshallah. Captain Mwakalebela pale.
kabeba kombe hiyo.
Mwakalebela haya. Hapa kuna mzee Kange.
Hapo kuna Mzee Kange.
Alafu hapa George Magere na I mean David Mwakalebela MP kainua kombe.
David Mwakalebela, David Mwakalebela, sawa sawa.
Sawa eh? Na wadau wengine.
Wadau sawa sawa.
Huyu nani?
Huyu mzee nani ule, huyu utakuwa unamkumbuka mzee nani? Yule, yani jina linatoka chini, sura yake naikumbuka. Da.
Hata jina lilitoka maarufu sana kwenye kitu cha kahawa pale Kaluta bwana.
Sawa sawa. Hata wewe mwelekanzo tuna mimi jina lake limetoka ndo mfahamu huyu mzee.
Alipigana vita Idi Amin. Alipigana vita Idi Amin, alikuwa mwanajeshi, alikuwa simulia vita stories za Uganda.
Kwa sawa sawa.
Nimekwenda hivi. Sawa, atakayetukumbusha atatuambia. Haya, twende nyingine.
Huyo si unamfahamu na
Haya. Sasa hapo tuanza na huyo hapo wa kwanza.
huyo Ibrahim.
Ibrahim Magongo, Hussein Amani, Kitwana Selemani, Fumo Feliciani, David Mwakalebela.
Ibrahim Magongo. Hussein. Kitwani Selemani Fumo, David Mwakalebela.
Twende nyingine. TP Lindanda. Hii ndio TP Lindanda mtazamaji ambaye huyu Yusuf nani anaitwa?
Yusuf Selemani huyo.
Yusuf Selemani.
David Mwakalebela.
Kitwana Selemani.
Huyu Kitwana Selemani.
Twende nyingine. Leo tuna Pamba iliyokuwa Pamba iliyotikisa nchi. Na hapa ubingwa wa kombe, sherehe Mwanza hizo.
Hii sherehe Mwanza hii.
Mambo yalikuwaje?
Huyu Devi.
Na huyu mzee hapa, mzee alikuwa mzee nani? Mfadhili mmoja maarufu wa Pamba.
Huyu mzee ule kwa mfadhili nani? Da.
Miaka mingi imepita.
Miaka mingi wewe miaka karibia 40.
Umeona hiyo gari yenyewe umeiona? Hiyo si Benzi hiyo.
Benchi ile benchi ile.
Angalia hapa. Hii umeelewa?
Hii benchi ndio benchi.
Hii Benzi. Hizi zamani ukiwa nazo wewe kama hujaitwa mhujumu uchumi wewe.
Sio mchezo.
Wazee kama haya Mwalimu Nyerere alikuwa anawamulika kwa tochi.
Sana sana sana.
Mhujumu uchumi tena nyingine. Okay. TP Lindanda jo. Ja, tusimulie kutokea huku kwangu, huyu hapo anayefuatia
Huyo David Mwakalebela. Mbona sura yake sioni.
imeminywa hivi tu picha tatizo. Huyu ni
Huyu kama nani yule alikuwa Makinga sio?
John Makelele bwana. Picha imeminywa ni Makelele, marehemu John Makelele.
Makelele sawa sawa. Huyu hapa Kitwana. Huyu hapa nani?
Hizi picha za hivi zatupa shida sana.
Sana. Huyu mjomba wake na nani mjomba wake na Bakari Malima nani?
Zilizominywa hizi. Bakari Tolo. Yule mwingine yule.
Nani yule mwingine alikuwa Kagera yule.
Nani Bakari
Hii hapa alafu ndo kwa huku ndio inaonekana vizuri hata kwa mbali.
Huku Kwenye skrini hapa unamuona vizuri. Sawa.
Jina lake limenitoka nani?
Haya, sawa. Njoo tukae tu huku George tuendelee. Sawa, tutafika. Hebu tuzikimbize. Bwana yule nani Bakari Kizaga Kagera bwana.
Kacheza Kagera ndio mjomba wake nani? Nani? Da.
Mdogo wake Bakari Tolo.
Mdogo wake Bakari Tolo.
Sawa, twende nyingine.
Huyu yule Maumkama huyu.
Elimu Mkama hapo haya. Hapo Mwakalebela kimbiza na Rubigisa Madata kimbiza.
Mwaka Bushiri, Ali Bushiri huyu.
Alibushiri ule pale. Sawa sawa.
Ali Bushiri.
Kimbiza twende nyingine haraka haraka tumalize turudi hapa.
Yule
Hapo namuona angalia hapa.
David Mwakalebela.
Unaona vizuri hapo Mwakalebela, Mao Mkami, Juma Amili.
Yaani Juma Amili Maumkami. Yule kule Fumo yule.
Nyingine twende. Hizi ambazo zimejiponda ponda sana tuzikimbia kimbia. Isiye kama hii hatuwezi kuiona vizuri. Tuipite hiyo. Hizi ambazo haziwezi kutambulisha vizuri haya hapo.
Hapa mapokezi haya.
Mwapokezi hapa ni bwana, hapa sio Kaluta hapa.
Hayo. Hii Kaluta hii ndio.
Kaluta hapana.
Lumumba wapi? Haya magorofa wapi?
Haya.
Sio airport hapa.
Hii hapana bana, airport.
Ngoja angalia juu pale.
Hii airport.
Airport?
Hii airport.
Airport ya zamani.
Airport ya zamani ndio tumeshuka hapo.
Mmeshuka. Ile gorofa ilikuwa wepo ile? Ah, George tafadhali bwana.
Lilikuwepo lile.
New Mwanza Hoteli bwana. Angalia bwana. New nini? New Mwanza. Sijui.
Hii party tulifanya.
Hiyo kama kuna anyway sawa.
Hii kama airport.
Sawa. Tuiache kama ilivyo. Umeona Fumo kavaa suruali na ina malinda ya kutosha. Sasa hapo tunaiona vizuri Pamba. Hebu tuhadithi sasa hapo Pamba. Anzia kwako, anzia huyu dokta.
Huyo dokta.
Dokta nani alikuwa anaitwa?
Dokta amemsahau jina lake.
Alafu marehemu Musini, kocha wa mpira bwana, kocha wa boli.
Muksini. Tuanzie chini au mimi pale?
Juu alosimama kwa George Magere hapo.
Mimi Juma Amili, Msonga Rashidi, nani Bea Simba, Deo Mkuki, Mao Mkami, nani yuko Morogoro, nani sio Mbui bwana.
Mbuyo nani?
La Bushiri, Ali Bushiri.
Ndio Ali Bushiri.
Ali Bushiri, Hamza Mponda. Nani fullback nani alikuwa
Yo, sioni pale.
Yule alikuwa anakaa mtaa nani wa Rufiji bwana, nani sio Msonga.
Msonga. Mimi sioni vizuri hapo.
Maalim nani tulikuwa tunamuita Maalim nani?
Rashid Abdalla.
Sio. Bwana, watu wanaweza kutumia message. Abdalla Boli bwana. Wewe naye bwana, Abdalla Boli yule nani
Abdalla Boli. Uko mstari gani? Maana umeshanipoteza na tunaenda kuangalia.
Si tuko juu. Mstari wa juu yule Baada ya Abdalla Boli ndio nataka kukwambia nani?
Tuko juu baada ya Abdalla Boli ni nani?
Melo.
Isa Melo.
Isa Melo.
Isa Melo Melwa.
Isa Melo, Madata Lubigisa, Fumo Felician, David Mwakalebela. Huyu hapa Hussein Masha. Kitwana Sele. Hussein huyu hapa. Yule nani?
Kitwana Selemani Hussein.
Huyu nani? Paulo Chungula.
Paulo, kuna Lwemao Mkama.
Lwemao Mkama hapa yupo.
Katikati ya Mwakalebela na Kitwana ni nani?
Ndio huyu si. Lwemao sawa sawa. Lwemao huyu. Bwana, hebu ngoja ile pale hapo ndio inaonekana vizuri kidogo.
Leo tahama studio nzima George.
Na haya akaitoa.
Amekutoa uangalie pale. Haya sawa, turudi Simba watakao watakao wanatutumia message sawa.
Bwana. Kuna watu wa Mwanza wanazo vizuri, watakutumia kwenye message
Haya, twende picha nyingine. Hiyo hapo Pamba amecheza na nani hapo?
Hii Devi, huyu Devi.
Captain. Hiyo jezi za Kagera hizo kuna vaa hizo jezi.
Kagera.
Au mechi ya kimataifa hiyo.
Hii mechi ya kimataifa hiyo, unaona?
Lakini au ndio ile maana Pamba amecheza mashindano haya mara nyingi tumecheza.
Mara nyingi sana tumecheza.
Kwa sijui alikuwa ni nani. Hata namuona Alfred Liza ref hapo. Alikuwa ndo fourth official. Nani hao?
Hawa sio Madagascar hawa.
Mliwapiga Mshelisheli ndo mliwapiga nyingi.
Shelisheli ndio tulipiga 12.
Madagascar mlitoka nao 3.
Tulitoka nao draw pale. Tulitoka nao draw kule kwao, wakaenda wakatufunga goli moja.
Sawa. Nyingine Pamba TP Lindanda bwana. Haya hapo.
Unaona haya.
Wataje George, usiwashangae watu wanataka kusikia Pamba.
Tuanzie kule.
Anyway, naona ni wale wale almost. Ni wale wale tuwataja kutoka timu ya kwanza.
Ni wale tuanzie kule. Yule kule nani Ibrahim Magongo.
Ibrahim Magongo.
Fumo Felician. David Mwakalebela. Yusuf Selemani. Hussein Masha.
Ana afro kali kweli Hussein wa kwanza huyo. Huyo ni Hussein toleo la kwanza anatoka kopu huyo.
Kichwa na Selemani.
Si ndio Hussein anatoka kopu.
Hiyo ndio wote tunatoka kopu. Sasa hii umeona Turudi tena kule sasa.
Hapo ndo alikuwa ngosha hapo.
Turudi kule. Madata Lubigisa, Rashidi Abdalla, Alfani Ngasa, Rajabu Lisasi, Ali Bushiri, Hamza Mponda, Abdalla Boli. Huyu hapa bana na mimi sasa unaona hadi mimi nimejisahau. Huyu hapa mimi. Huyu hapa Si unaona manywele?
Umejisahau na wewe sema manywele hayo. Hivi kopu mlikuwaje? Wazazi wa kopu kabla hata nani yule, hata yule nani yule Fumo naye alikuwa na manywele pia.
Wewe acha tu. Si unaona? Huyu hapa Juma Amiri.
Kwa hiyo mlipofika kwanza, ngoja nikwambie.
Bana, huyu kocha nani bwana? Nani?
Kocha Busini.
Huyu ambaye alikuwa na nani na kocha nani alikuwa na Piusi. Nani huyu?
Yeye ndo alikuwa na kocha Pius, baada ya kuwa na kocha Pius, alafu alivyotokea ndo kaja Muksini. Da.
Alikuwa naye alikuwa ni wa Mara vile vile.
Alikuwa ni mtu wa, kama sio wa Kigoma, walikuwa mtu wa Morogoro. Da.
Ah, bwana jina limenitoka bwana.
Haya. Alafu yani alikuwa smart yeye, siku za mechi anapiga suti, hebu kumbuka.
Alikuwa mnadhifu sana ndio.
Anapiga suti tu yeye.
Alafu anatembea kwa madawa ya kunyata hivi.
Tena anatuambia leo niambie nipige suti nyeupe, piga suti nyeupe. Mnampiga mtu na kweli tunampiga mtu.
Za kipapazi.
Da.
Sawa. Hivi nani ambaye aliwafundisha kunyoa zile panki zenu zile? We na Hussein.
Unaona hii ametoka vizuri naye.
Hiyo mko vizuri sasa, mchakuwa wazoefu sasa hapo. Hebu nimwangalie Hussein ashaanza kunyoa panki kwanza Hussein.
Hussein yuko wapi hapo?
Bado amepunguza tu nywele.
Hussein yuko wapi?
Bado.
Hussein yule kule. Yule kule kwa meno yule kule.
Yule kule mwisho amepunguza. Nimwangalie na George naye bado.
Hapo sija, hapo nilikuwa huyu hapa na Afro hapa naona. Na Afro.
Hapo bado marasta.
Unaona? Huyu mwalimu huyu yuko Dodoma, mwalimu mzee nani huyu?
Bwana jina
Naye aja.
tutakumbuka baadaye tu. Tusogee kwenye picha nyingine.
Huyu hapa Rubigisa huyu.
Rubigisa.
Rubigisa nani Fumo Felician, Abdalla Boli, Juma.
Kishahama tayari.
Keshahama pale.
Tusikimbize za matukio. Vikosi sasa inatosha. Twende kwenye picha za matukio. Matukio ya TP Lindanda.
Makwa Selemani. Nani?
Bwana wa 11 walioanza.
Makwa Selemani, Madata Rubigisa, Abdalla Boli, Hamza Mponda, ho
Hapo tulia kidogo. Hapo mna ni ndege ya Tanzania, captain anateremka.
ya Tanzania hapo.
Tukumbushe ilikuwa mnatoka wapi?
Si tunatoka nani? Zanzibar.
Zanzibar.
Tulipanda ndege hapa hapo Mwanza airport hapo. Hapo tunatoka Zanzibar ndio tumempiga nani? Nani Smosi.
Sasa pause hapo hapo kwenye hiyo picha tupige story sasa za hili kombe. Mwaka 89 George, mlikuwa na nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa wa Tanzania Pamba.
Sawa sawa.
Au sio bwana?
Ndio.
Lakini mkafungwa.
Ndio.
Mkafungwa goli 1-0 nafikiri na Small Sim na Malindi.
1-0 na Smosi. Malindi, sawa sawa Malindi.
Malindi. Hebu tukumbushe, nakumbuka ule mpira alifanikiwa kuudaka Juma Mwina. Akawa anawaanzishia nyinyi sijui mkaukataa.
Ile mechi
Akaupitia Rajab Rashid Msingida.
wale ile mechi Binzibeli.
Unaongea na mimi mbona niogopa, niangalie unanijibu.
Na kweli bora nikuongee Binzibeli ile mechi huwezi ukaamini. Ndio maana mpaka leo wanakuambia Mwina aliuza ile mechi. Unaona, lakini sio kweli. Mambo yako kwenye mpira yanakuwepo. Ile mechi baada ya Mwina kudaka, sisi mabeki tukageuka, mimi na Rashid Abdalla tukageuka, tunakwenda ili apige watu tuondoke.
Wewe na Rashid Abdalla. Apige mbele.
Unaona? Sasa wakati tunaondoka sisi tukasikia kelele za watu. Umeona? Sasa tunakuja kugeuka kidishi, tunaona anakimbia
Sio Kidishi, alikuwa Msingida.
Msingida.
Rajab Rashid Msingida.
Sawa sawa.
Sio tu Rajab Rashid Msingida na Abdul Malaika, combination yao ndo.
Ndo basi itakuwa kati ya mmoja wapo.
Watu wasema kama goli alifunga Abdul Malaika.
Watu lazima watakutumia message, watu wa Mwanza wana kumbukumbu nayo. Unaona? Sasa mimi nakuja kugeuka, naona Mwina anakwenda komplesi yule ana mpira, mimi nikamzunguruka Mwina. Lakini mimi nilibahatika niliwahi kufika golini.
Golini nakumbuka.
Unaona? Sasa lakini tayari, unaona?
Na ulikuwa tayari kuslide tako.
Kiasi kwamba yule alikuwa, kwa sababu na Mwina alifanikiwa, alimtoa, alimpeleka impossible. Kiasi kwamba kule impossible hawezi kufunga hata kwa nini. Unaona? Sasa alichofanya makosa Mwina baada ya kunani kupigwa chenga, akaona kwa sababu yeye hakuniona huko.
Hakukuona.
Hakuniona mimi. Lakini kama angeniona wewe yule angemwacha, mimi nilikuwa natoa kona. Yeye
Akamchezea,
akamdaka mguu.
Akamdaka mguu.
Refari kaweka kafunika pale.
Ka penalty. Ndio penalty anakwenda kufunga Abdul Malaika sasa hiyo.
Da, watu wote nakwambia watu wote kichwa kilituuma pale. Kuongea tulishindwa, alafu zilikuwa dakika za mwisho nafikiri.
Ilikuwa katikati ya mchezo, ilikuwa sio dying sana. Sema mechi ilikuwa tight.
Unaona? Basi ndio hivyo tukaukosa ubingwa.
Mkaukosa ubingwa. Sawa, msimu uliofuata hatimaye mechi ya mwisho ikawakuta Zanzibar na Small Simba.
Sawa sawa.
Very tight game nyingine. Hebu tukumbushe ilivyokuwa pale Unguja.
Ile game Unguja bwana, kwa kweli na sisi tulisema lazima tulipe kwanza. Unajua uzuri wa wakati ule sisi Pamba naweza kusema timu ilikuwa kama ni family. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunapeana majukumu.
Na kweli majukumu ukimpa mtu na mtu anayafanya anavyotakiwa. Unaona bwana, kwa hiyo bana tukasema sasa na sisi kisasi tukilipize hapa hapa. Unaona, ni nafasi ambayo hatuzani tena inaweza ikatokea. Kwa hiyo tutajitoa hapa, lazima tulipize kisasi na sisi lazima turudi na mwali nyumbani. Kweli watu tumekwenda tukampiga na sisi Small Simba goli moja pale. Unaona, na sisi tukachukua penati?
Mlikuwa kwa penati mlishinda.
Hapana.
Ile mlisha kwa penati ile.
Isha kwa penati?
I think so, nakumbuka ilikuwa penati. Mlikuwa na pacha, mkaenda penati na kwa penati.
Tukaenda penati. Basi mimi kumbukumbu itakuwa imenitoka kidogo.
Si siku nyingi. Siku nyingi.
Miaka 40 nafikiri nafika sasa. 40 au 30.
Miaka 40 ya kuzaliwa.
Si ya nani ya tukio.
Tukio. Of course, ilikuwa ni mwaka 90.
Kama klabu wamekuja kupanda miaka 25, hebu fikiria mpaka sasa hivi inaweza kufika miaka 40.
Kweli bwana, kumbe tumezeeka. 30 bwana.
30. Sawa sawa.
30.
Unaona?
Ila tumezeeka George, unajua.
Sasa na ni kweli.
Unajua sisi sasa hivi ndo wazee.
Ni kweli tunakuwa
Unajua kipindi kile tulikuwa tunasema sisi vijana sasa hivi, kwa hiyo mimi na wewe babu.
sisi vijana. Tena mimi babu.
Sasa kwa nini bado tunavaa majinsi jinsi baba? Ila tumezeeka.
Tumezeeka, kuzeeka tumezeeka kweli.
Sasa ila sikia nikwambie George, lazima tujitambue. Sisi ndo wazee wa leo.
Ni kweli, si ndio wazee wa leo.
Unajua miaka mingi unajua.
Sasa hivi ndio na sisi tuwaelekeze vijana.
Unajua haya unayohadithia wengi hawajaza mwaka 90, miaka 30 nyuma wewe unacheza mpira.
Ni kweli kuna waandishi wa habari wenzenu hawa hawawezi kuelewa.
Sisi tumekaa tunakuangalia.
Kwa mfano kama kweli anaangalia TV akiona hiyo nani hiyo minywele tulivyokuwa tumeiacha utafikiri Boniem, atasema kumbe hata Tanzania walikuwepo.
Bwana, kumbe sisi madingi. Ni kweli, lakini unajua miaka 30 unajua.
Sio mchezo, sio mchezo.
Sasa hiyo fikiria, hiyo picha ilianzia hapo. Wewe umeingia Pamba mwaka 85 na wakati huo Premier League una miaka 20 uchezi.
88.
87, 80, kopi kwa 85, 87, 88.
87,
Na ndio wakati huo miaka 20 hauna ligi kuu huwezi kucheza. Sio kama so sawa.
Sio kama sasa.
Sawa, anyway. Sasa George, shamla shamla Mwanza ilikuwa ni tafrija kubwa sana. As you can see pictures tunaziona hapa. Na mkapewa na zawadi, nakumbuka baskeli sijui nini.
Baskeli, tunapewa baskeli.
Hebu tusimulie wewe sasa ilikuwaje baada ya kutoa ubingwa?
Na kweli baada ya tulifurahi kwa kweli. Na sisi kwanza tulifurahi tumelipiza nani deni. Unaona? Tulifurahi kwa kweli na mapokezi tuliopata.
Na uzuri kwa wale wale wa Zanzibar.
Wale wale. Unaona bana. Wale wale wa Zanzibar. Kufika Mwanza kwa kweli, yani hata sisi wenyewe tulijiona faraja sana kwa kweli. Maana yale machungu ya mwaka uliopita watu wote waliyasahau, unaona, waliyasahau kabisa kwa kweli.
Mkammepoza. Si jambo jepesi unapochukua ubingwa wa nchi, Simba na Yanga wapo, we mwanaume.
Sio mchezo.
Labda Simba na Yanga za wakati huo zilikuwa Simba na Yanga kweli kweli.
Sasa wewe angalia na wakati huo ndio maana yani sasa hivi sijui tusemaje, maana kwa mimi kwa kweli nilitegemea hizi timu mbili zitakuja kuleta challenge sana kubwa kwa hawa Yanga na Simba ambaye alikuwa Azam wakati huo tuseme na Mtibwa.
Na kitu kimoja ambacho mtazamaji anatakiwa aelewe ni kwamba zamani mchezaji yeyote wa Tanzania popote alipo alikuwa anacheza mpira ili kesho akacheze Simba au Yanga, zaidi ya hapo timu ya taifa, sijui umeelewa.
Unaona?
Lakini leo angalau kuna timu zinaichallenge Simba na Yanga.
Sawa sawa.
Ipo Azam inaweza ikazuia mchezaji asiende Simba na Yanga. Zamani haikuwa hivyo.
Zamani haikuwa hivyo.
So Simba na Yanga zilikuwa zina cream ya wachezaji wa Tanzania. Kwa kuwaondoa kwenye utawala ilikuwa jambo gumu, Pamba aliweza. Nini siri mafanikio yenu?
Na sasa ngoja kabla nikukatishe kidogo katika hiyo. Zamani hivi vilabu viwili Yanga na Simba sio kama sasa hivi. Zamani kama hujaenda National Service hujua hujachukuliwa katika vilabu ambayo ni timu ya taifa. Yanga na Simba wanakutoa katika timu ya taifa.
Sawa. Katika timu ya taifa. Kwa lazima uende national service kwanza.
Uende National Service.
Nimeipenda hiyo.
Umeona?
Wanastahili cream ya national team.
Unaona? Sasa ndio yani tena hawahangaiki huku si mtacheza ligi lakini
Sio leo wetu we Mzize uchukuliwe uje ucheze Yanga ndio uje timu ya taifa, we Kibu uje Simba ndio timu ya taifa, hapana.
umetoa hapana.
Kwanza kacheze timu ya taifa ndio uje huku.
Timu ya taifa unaona, na moto wake wauone.
Ndio.
Unaona ndio wanakuchukua. Unaona, sio kama sasa hivi. Unaona.
Sawa, nataka nijue siri mafanikio yenu nyinyi Pamba kudominate soka ya Tanzania miaka ile ya kati ya 88 mpaka 92 mlipotawanyika. Siri mafanikio ni nini?
Bana, siri ya mafanikio bwana. Bwana, umeona Dani Blues hizo.
Muda nimemwona Dani, nimemwona bwana Dani moja bwana.
Umeona, unaona.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Siri ya mafanikio wakati ule naweza kukuambia mpaka timu ikawa iko vizuri ni wakati ule, sio kama sasa hivi. Kwanza kwa sababu gani? Wakati ule watu walikuwa, sisi tulikuwa kwenye kazi, na ndio maana unaona hizi timu mbili kulikuwa kumtoa mchezaji katika timu ya Pamba ilikuwa ni ngumu. Tulikuwa tunafanya kazi.
Unaona, tunafanya kazi, tunalipwa kwenye kazi na kwenye timu huku vile vile kuna posho tunapewa.
Sawa.
Unaona, ulikuwa ukitoka Mwanza ukija pa Dar es Salaam unaandika nani, unakwenda ofisini pale una nani, unapewa hela.
Okay.
Unaona, ndio maana hizi timu ilikuwa ngumu kumtoa mtu Pamba.
Okay.
Sasa walikuja kufanikiwa kwa kitu hichi kimoja. Mimi unajua watu wengi hawafahamu ni kwa nini, lakini leo kama wanasikiliza watakuwa wanafahamu, lakini watu wa Mwanza wanafahamu. Wakati Pamba hii inaachwa na kampuni, mamlaka ya Pamba inakwenda sasa, inakwenda kukabidhiwa kwa halmashauri kama ambayo sasa hivi unaona.
Na mamlaka ya Pamba. Kwa halmashauri.
Sasa mimi naweza kusema naweza tukapata dhambi, lakini Mungu anisamehe kama kweli napata dhambi. Na marehemu George Mpondela Castro, sijui wenyewe walikuwa wanamuita, ndio aliiua hii Pamba hii. Na wao ndio walikaa katika bodi wakasema Pamba hii klabu ina nani? Inaleta hasara, unaona.
Inaitia gharama
Kwa hiyo hii klabu bora tuitoe kwenye kampuni tuipeleke halmashauri.
halmashauri.
Lakini hapo hapo kabla halijafika kule, unaona, kishaongea nao kwa sababu naye alikuwa kiongozi wa Yanga. Sisi wenyewe tuko kambini national team, tunakuja kuambiwa pale, tukakataa, sema haiwezekani.
Aliongea nini?
Na salamu zilikuja kwa watu wa Yanga, bwana timu
Kwamba aliiua Pamba ili jibu ende Yanga.
sawa sawa. Na kweli tulienda Yanga, sio siri, tulienda Yanga. Tulienda Yanga kabisa.
Wewe na nani na nani?
Watu tano.
Wewe?
Mimi, Huseni, Kitwana, David Mwakalebela, Fumo naye alikuwa anakwenda.
Ilishindikana vipi sasa?
Sasa ilikuja kushindikana ni haya mambo umafia wenyewe wanasema, tunasema umafia ambayo sijui kama mpaka sasa hivi bado upo. Kweli tulisaini kabisa Yanga.
Mlisaini Yanga wote watano.
Kabisa. Wote watano. Kabisa tulisaini Yanga. Na tukapewa hela, lakini tulipewa nusu. Unajua wakati ule kulikuwa na form mama na transfer form.
Form mama ndio form ya mwisho kusaini.
Ile transfer form ndio ulikuwa kisaini tu ile umeumia. Unaona? Sasa tukapewa ile form mama, tukasaini ile form mama na tukachukua hela nusu. Sasa katika ile nusu ndio wakati ule tunaitwa watu wa mikoani, unaona, wa shamba sijui nini, unaona? Mimi nasema
Kwa walikuwa wanataka wapige nusu msipewe.
ni kweli. Unaona ilikuwa ndio iwe hivyo. Unaona wakafoji sahihi zetu sisi. Unaona wakapeleka Fati.
Wakapeleka Fati.
Lakini kabla ya hapo kwanza sisi tulianza kulumbana naye. Unaona? Na leo engineer sana ni Asman China. Unaona bwana, unajua wakati sisi tukiwa national team kila mmoja anaongea madhaifu ya timu yake au uzuri wa timu yake.
Ndio.
Sasa tulikuwa tukifika national team tulikuwa tunaongea, bwana Simba kikutaka au Yanga usikubali kuchukua nusu. Ukichukua nusu umeumia. Na kweli kuna watu wamepigwa.
Umeumia.
Unaona, wa Yanga wengi sana wamepigwa.
Sakata lilishaje? Muda unakimbia Joji. Mwisho wa siku ikawaje? Kwa nini hamkucheza Yanga na mlisaini?
Pesa ambayo tulikuwa tunatakiwa tumaliziwe tukumaliziwa.
Mkafanyeje?
Tulichofanya sasa ikawa vurugu. Bosi wa Simba akaja akasikia ile vurugu. Kuna vurugu moja mbili tatu, lakini kuna kitu ambacho tulikamilisha ambayo ni transfer form. Sasa yule alivyosikia hivyo, unajua walikuwa wanatambiana wenyewe msikitini, Abbas Gulamali na Azim Dewji, unaona.
Marehemu Abbas Gulamali na Azim Dewji.
Kwa hiyo Azim sasa, Azim alitia timu kabisa pale. Akaja akauliza, bwana vipi, je, mnataka Salvation Army pale, unaona, mnaweza mnataka kucheza?
Salvation Army.
Tukaona huyu sio mkweli, unaona. Sasa mimi na kamili tulirudisha.
Mkapewa mzigo kamili. Sasa za Yanga mlirudisha? Alizipokea marehemu Gulamali na akachana fomu.
Alipokea kwanza, alikataa. Alikataa na alichana form.
Kwa mkoa watano, Yanga ingetisha sana.
Sasa sisi
Ulikuwa wewe uende Yanga, Hussein aende Yanga, Kitwana aende Yanga, alafu Mwakalebela na Fumo.
sema David Mwakalebela na Fumo
Na Kitwana umesema Yanga ingetisha.
na Kitwana ndio. Unaona?
Sawa.
No.
George, mwisho wa siku anguko la Pamba ni wachezaji wengi kuondoka kwa wakati mmoja.
Ndio.
Wewe uliondoka pamoja na Hussein mkaenda Simba, Mwakalebela aliondoka akaenda Yanga, baadaye akafuatiwa na Nico Bambaga na Fumo Felician, lakini baadaye kina Nteze na wenyewe wakaondoka, kina Alfonsi.
Huseni kaenda Yanga, Niko Fumo Felician na wakaja Simba wakina Juma, ndio
Ndo hilo lilikuwa mwanzo wa anguko la Pamba na hali ya kiuchumi pia, timu kwenda halmashauri, na wakati huo usimamizi haukuwa mzuri.
sawa sawa.
Zaidi ya hilo kuna kingine kilichangia anguko la Pamba?
Hapana, ni hicho ndio kilichangia sana
Sawa. Ili struggle kabla ya kuja kuteremka mwaka 2001 na iliendelea kutoa wachezaji kuja kwenye timu kubwa kina
kwenye timu kubwa yani kweli. Naweza kusema na unajua ndo kama ninavyokuambia, unaona tulishakuwa sisi huku, unaona bwana, Vipi bwana Bin Zuberi, kama mnamhitaji haina shida. Unaona, kwa sababu mimi na wewe ni
Mlikuwa Unyindo Macross, kila kitokea mzuri mnamchongea huku.
unaona
Kina Balo wote wanakuja, kina Robert Damian mnataka waje huku.
no, hata Yanga.
Si ndio nyinyi?
Na ndio nakwambia.
Nasema nyinyi ambao mlitangulia huku Simba na Yanga ndio mlikuwa mnawavutia wachezaji wazuri wa Pamba kuja kwenye timu za mjini.
Njooni huku, unaona ukienda Yanga
Kina Wile, Babu Wile kaibuka pale ukamvuta.
sawa sawa.
Sawa, George, muda wetu unakaribia kwenda tamati.
Sawa sawa kabisa.
Pamba imerudi katika ligi kuu.
Ndio.
Taswira sasa ligi kuu kama wanavyoiona. Timu nyingi za kutoka chini huwa zinakuja kufanya utalii na kurudi kwenye madaraja ya chini huko huko.
Ni kweli, ni kweli.
Je, Pamba inakuja kwenye ligi kwa ajili ya kustay ama ndo inakuja kutembea na yenyewe kama ilivyokuwa Mbao, kama ilivyokuwa Alliance, kama ilivyokuwa Toto? Iko siku utawaambia Baba Jeni bye bye.
Hapana, hapana. Kwa sababu gani nasema hapana? Kwa sababu yule mkuu wa mkoa, mimi tena nataka kusema Mwanza wana bahati sana, Mungu anawapendelea, sijui tuseme hivyo. Wakuu wote wa mikoa wanakuwa wanaipenda ile timu. Ukisikia nani speech ya yule mkuu wa mkoa jinsi alivyosema, kwa kweli kama wana Mwanza wataifuatilia speech na wakaifanyia kazi, basi italeta ushindani kama tuliokuwa nao.
Sawa sawa. Ushauri wa kiufundi George, timu za ligi kuu sasa hapa ukienda Tabora kuna maforena wanasajiliwa sana hapa nchini. Je, na Pamba na yenyewe iendelee kuwa timu ya wachezaji wazawa ama na wenyewe waingie kwenye utamaduni wa kusajili na wageni pia ili kuwa na kikosi imara? Maoni yako unaonaje?
Na unajua nikisema nikikataa nitakuwa nimekosea, na nikubali vile vile nitakuwa nimekosea, kwa sababu nikikataa nitakuwa nimekatalia Pamba au wanapamba wasichukue nani wachezaji wa kigeni. Lakini naikataa kwa sababu gani? Kwa sababu ya national team. Hata sasa hivi tuseme tusio Watanzania wote tukubali. Hebu niambie nani striker sasa hivi wa national team hapa Tanzania sasa hivi wanazidi wawili?
Sawa. Ni swali ambalo George Magere Masatu anakuacha nalo, anakuambia kwamba je, Tanzania sasa hivi ina washambuliaji wazawa wa viwango kama enzi zile? Si ndio namaanisha?
Ndio namaanisha.
Na hii ni maalum kwenye kipindi hiki maalum cha miaka 25 kurejea kwa Pamba katika ligi kuu baada ya miaka 25. Alikuwa na George Magere Masatu, legend wa club ya Pamba, aliingia pale msimu wa 1987-88 akitumikia Kopu United ya Mwanza baada ya kuibukia nyumbani kabisa pale Mwanza viunga vya Igogo. Jina langu ni Mahmud bin Zuberi na kuaga, na kwenye awamu inayofuata ya Sports AM utakuwa na mwenzangu ambaye yeye ataendelea kulisongesha hadi mwisho wa kipindi hiki.